Kwa maana katika maisha yake daima alikuwa na Mungu, daima alikuwa mcha Mungu. Ndio kwa maana alikuwa anasali sana, hakubali siku ipite bila kuonana na Mungu kanisani au bila kusali, kwa sababu hiyo ya kuogopa kifo. Na hivyo alijiandaa pia kiroho, na uhakika na yeye kabla ya kufa alisema maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo moyoni mwake, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu alikubali na alikipokea kifo chake. Kwa hiyo na sisi pia tupokee na tukubali kufa. Ili la kupokea kifo chako mtu binafsi haina wasiwasi. Ukipenda, usipopenda, utalazimika tu kukipokea. Lakini jambo la pili, tupokee vifo vya wenzetu, tuvikubali vifo vya wenzetu. Hapo ndio tatizo kubwa zaidi. Kwenye kifo changu au chako, wala mna wasiwasi, ukubali usikubali, lazima ukipokee tu siku yako ikifika. Lakini kupokea vifo vya wenzetu, hapo ndio inakuwa shida. Ndio maana dalili na ishara kwamba hatutaki kupokea vifo vyetu, vifo vya wenzetu. Akifa mmoja, maneno yanakuwa mengi sana. Akifa mmoja katika familia, vurugu zinakuwa nyingi sana, magomvi yanakuwa mengi sana, kutokuelewana kunakuwa kwingi sana. Badala ya kuunganika zaidi, kifo inaonekana kinaleta vurugu na utengano na mafarakano, iwe kwa wanafamilia wengi na iwe hata kwa majirani. Utasikia tu huyu hajakufa bure, kuna mkono wa mtu. Ah, huyu fulani yule, si unaona biashara zake zinaenda vizuri sana, kwa hiyo hapo ndo anataka nani, damu ya mtu hivi aweze kwenda vizuri zaidi. Ah, huyu sijui amezindikia kitu fulani. Yaani kuna kuwa na maneno mengi na vurugu nyingi. Hiyo ni alama na ishara kwamba hatupo tayari kupokea vifo vya wenzetu. Sasa Jobu anatufundisha leo kwa namna ya pekee sana, tupokee vifo vya wenzetu kwa imani na kwa ujasiri. Jobu alikuwa na watoto 10 na alikuwa na mali nyingi sana. Tumesikia katika somo la kwanza, mali zake zote zilikwisha, na mwisho watoto wake walikuwa 10, wa kiume 7, wa kike 3. Walikusanyika na wakawa wanafanya sherehe, na wale watoto wake walikuwa watoto wazuri, wacha Mungu na wenye tabia nzuri. Kikaja kimbunga kwenye nyumba waliokuwepo, nyumba ikaanguka na wote wakafa, wote 10 wakafa. Baba yao Jobu anapoambiwa juu ya vifo vya watoto wake wote 10, wazuri, wenye tabia njema, wacha Mungu, Jobu alipiga magoti na kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu na kupokea vifo hivyo kwa ujasiri vya watoto wake wote 10. Ndo anasema hayo maneno, Mwenyezi Mungu umetoa, Mwenyezi Mungu umechukua, jina lako litukuzwe. Anapokea vifo vya watoto wake wote 10 kwa siku moja. Tujaribu kufikiri hilo. Wakati mwingine sisi tunashindwa kupokea tu kifo, labda mtoto wako au mtoto amefariki, tena pengine alikuwa mwizi, tunashindwa kupokea. Sasa huyu watoto wake wote 10 walikuwa na tabia njema, wacha Mungu, wanakufa wote 10 kwa siku moja, na yeye analipokea hilo kwa imani na kwa ujasiri, akimpigia Mungu magoti na kumshukuru.
Ndugu zangu wapendwa, tupokee kifo, kiwe chako binafsi, kiwe kifo cha mwingine, ukipokee kwa imani. Tuvipokee vifo kwa imani. Tujifunze kutoka kwa Jobu. Baada ya kufiwa na watoto wake 10 siku moja, anampigia Mungu magoti na kumwabudu na kukiri kwamba hao watoto wote amewapata toka kwa Mungu, na anakiri kwamba hao watoto wote wamechukuliwa tena na Mungu, na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tupokee vifo vyetu na tupokee vifo vya wenzetu kwa imani na kwa upendo. Jambo la pili ni la shukurani. Tunajifunza katika hayo masomo. Tumshukuru Mungu hata tunapokufa. Tumshukuru Mungu hata tunapokufa. Tumshukuru Mungu hata wanapokufa wenzetu. Tumtolee Mwenyezi Mungu shukurani. Usimnung'unikie Mungu wala usimlaumu Mungu unapokufa au anapokufa ndugu yako. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yesu anaposema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, ni ishara ya kumshukuru Mungu pia. Licha ya kumwomba ampokee na anaweka roho yake mikononi mwake, lakini pia ni alama na maneno ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Yobu anamshukuru Mungu katika nafasi ya vifo vya watoto wake wote 10. Bwana ulitoa, Bwana umechukua, jina lako litukuzwe wewe Mwenyezi Mungu. Ni maneno ya shukurani kwa Mungu katika nafasi ya vifo vya watoto wake 10 kwa siku moja. Basi na sisi leo tumshukuru Mungu katika nafasi ya kufa kwa mpendwa wetu, mheshimiwa wetu JENISTA MHAGAMA. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini tumshukuru Mwenyezi Mungu katika nafasi ya kufa kwake? Tumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ndiye aliyomuumba mpendwa wetu JENISTA MHAGAMA. Tumshukuru Mungu ndio aliyomuumba. Bila kuumbwa na Mwenyezi Mungu asingekuwepo duniani. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika nafasi hii kwamba alimuumba mpendwa wetu JENISTA MHAGAMA. Pili, tumshukuru Mungu kwa sababu ndio aliyempa uzima, ndio aliyompa maisha kwa muda wa miaka 58. Alizaliwa 1967, nafikiri miaka 58 kama sio, nakumbuka hesabu nilizosoma zamani. Hayo maisha miaka hiyo 58 sio mastahili yake, ni upendo wa Mungu aliyomzawadia maisha ya miaka 58. Wako wanaokufa wakiwa na miezi 6, wako wanaokufa wakiwa na mwaka mmoja, wako wanaokufa wakiwa na miaka 2, wako wanaokufa wakiwa na miaka 10, wako wanaokufa wakiwa na miaka 15, wako wanaokufa wakiwa na miaka 20, wako wanaokufa wakiwa na miaka 30 na kuendelea. Hata Yesu mwenyewe, mtoto mpendwa wa Mungu aliyependwa sana na baba yake Mungu Mwenyezi, alikufa akiwa na miaka 30 na ngapi? Yesu alikufa na miaka mingapi? Kijana kabisa, na alifanya mambo makubwa kweli. Kwa hiyo miaka 58 ni zawadi kubwa ambayo mpendwa wetu amepewa kutoka kwa Mungu. Sio mastahili yake, kama wengine wanakufa na miezi 6, wengine miaka 2, wengine 10. Ye, kuna kitu chochote alimpa Mungu kuweza kuishi miaka yote 58?
Basi tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyompa mpendwa wetu JENISTA MHAGAMA miaka 58 ya uhai wake kiubinadamu hapa duniani. Wengine wanakufa kabla ya hapo. Ndio maana kuonyesha kwamba maisha yako mikononi mwa Mungu. Somo la pili, waraka kwa Yakobo, anasema tumezoea kujipangia mambo yetu. Kesho naenda safari, naenda sio Dar es Salaam, naenda shambani kupanda, naenda kufanya biashara sio ya mahindi au sio ya maharage na kadhalika. Yakobo anatuambia tunakosea kwa sababu maisha yetu sisi yako mikononi mwa Mungu. Inatupasa tuseme Mungu akipenda kesho nitaenda wapi? Dar es Salaam. Mungu akipenda kesho nitaenda shambani. Mungu akipenda kesho nitaenda kufanya biashara hii na hii. Si unajipangia tu mwenyewe kama maisha yako yapo mikononi mwako. Hapana, yapo mikononi mwa Mungu. Ndio kwa maana nasema inatupasa tumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya maisha aliyompa mama yetu miaka ya 58. Lakini la tatu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtumishi wake huyu Mheshimiwa JENISTA MHAGAMA, kwa sababu Mungu ametutendea mema mengi sana katika familia zetu, katika jamii yetu, katika kanisa letu, katika serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Mungu ametufanyia mema mengi sana kupitia mtumishi wake huyu JENISTA MHAGAMA. Na kwa namna pekee katika jimbo la Peramiho la uchaguzi ambapo amewatumikia wananchi kwa muda wa miaka mingi. Basi ndugu zangu wapendwa, tupokee kitu kiwe cha kwako, kiwe cha mwenzako. Lakini tunapokufa pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, na hata wanapokufa wenzetu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tuseme kwa pamoja maneno haya: asante Mwenyezi Mungu. Tuseme tena maneno haya: asante sana mpendwa wetu Mheshimiwa JENISTA MHAGAMA. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. E Mungu Baba yetu mwema, kwa imani na kwa unyenyekevu tunakuja mbele yako tukikuomba.